Ni wakati mzuri kabisa tunakuletea kipindi kizuri kabisa kinachoitwa Shuhuda. Ni kipindi kinachokujia kwa njia ya sauti. Utaelezewa maisha halisi ya mtu husika na yale yaliyomtokea katika dunia hii. Mimi mwandaaji nimejiandaa kabisa vizuri kukuletea shuhuda nzuri zenye kukuelimisha, kukujenga na kumtukuza Mungu na wala si vinginevyo. Kutokana na wengine wako mikoa tofauti tofauti hapa nchini na hata nje ya nchi, basi tunazungumza nao na kukuletea shuhuda. Ila tunachukua shuhuda zile ambazo tunafahamu hawa watu wayasemayo ni kweli na hakika yamewatukia. Naam, siku ya leo tunazungumzia shuhuda ya mwanadada anaitwa Esther Josephat. Huyu ni mwenyeji wa mkoani Tabora, Igunga. Ni mwanadada mwenye umri wa miaka 30 na ana mengi yaliyomtukia, naye ametupatia nafasi hii ya kuzungumza na wewe. Shuhuda hii inaitwa Chungu Cheupe. Shuhuda hii inaitwa Chungu Cheupe. Ni kwa nini imeitwa Chungu Cheupe? Basi ungana nami utajifunza mengi kutoka hapa Ebeneza R TV. Niseme tu karibu na tuwe sote. Mimi naitwa Esther Joseph. Mimi ni binti na mama mwenye watoto watatu. Mimi ni mzaliwa wa Tabora, eneo moja la Igunga. Wazazi wangu walikuwa wanaishi pamoja na siku moja wakagombana sana, na mimi nikiwa nashuhudia pamoja na kaka yangu. Nilishuhudia kwa macho yangu mama akimwambia baba, najuta kuolewa na wewe, maana hujitambui kwamba ni baba familia. Basi kiukweli baba yangu alikasirika sana, na kauli ya baba yangu ilikuwa akisema, nikiondoka hautaniona tena na wewe utanikumbuka. Sasa mazungumzo yao hayakuwa mazuri na mimi nikajikuta nalia. Na wakati huo mimi nina umri wa miaka 6. Baada ya siku baba yetu hatukumuona. Tukamuuliza mama. Mimi pamoja na kaka yangu tuliweza kumuuliza mama, mama, baba yetu yuko wapi? Naye mama akasema, baba yenu ameenda kutafuta mzigo kwa ajili ya biashara, naye atarudi. Basi tuliishi na mama, ijapokuwa maisha hayakuwa mazuri, yalikuwa mabaya. Tukawa tunakula mlo mmoja tu. Basi bibi yetu akatuchukua mimi pamoja na kaka yangu, bibi yetu upande wa baba yangu. Basi tukawa tunaishi kwake. Siku moja, wakati huo nikiwa na miaka 6, mama yangu mdogo, mke wa baba yangu mdogo, alimuomba bibi kuwa anatutaka tukaishi naye nyumbani kwake. Naye bibi akamruhusu anichukue mimi, na mimi nikaanza kuishi pale nyumbani kwake. Ndipo mimi nilianza kuishi pale kwa mamangu mdogo na kaka yangu alibakia kule kwa bibi yangu. Na nikiwa naishi pale kwa mama yangu mdogo, nakumbuka jambo moja. Siku moja nilienda kuchota maji kisimani. Ilikuwa ni saa 7 mchana. Nikiwa natembea barabarani nikasikia sauti ikiniita, Esther, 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 Esther. Iliita kwa nguvu na ilikuwa ni sauti ya mwanamume, ambapo ni sauti ilikuwa ni ya mwanamume, ila nilipogeuka niangalie ni nani, wala sikumuona.
Na nilivuta hisia, nikahisi sauti hiyo inataka kufanana na ya baba yangu.
Ni kwa sababu nakumbuka wana wa Israeli
Basi nikaamua kuendelea tu mbele.
walipofika kwenye bahari
Nikafika kisimani, nikachota maji na baadaye nikaanza kurejea nyumbani.
wakaanza kunung'unika wakimwambia Musa,
Nikiwa naendelea na safari ya kurejea nyumbani, nikafika sehemu moja, kulikuwa na njia panda, ingine ikielekea kwetu na ingine sehemu nyingine.
ni heri tungekuwa Hakuogopa maneno yao,
Nikasikia sauti ya mtu ninayefahamu ikiita tena, Esther,
akamtazama Mungu na Mungu akafanya njia kwenye bahari ya Shamu.
Esther, Esther, Esther,
Usiogope, na Mungu akutumie
toka haraka, kaka yako anakimbilia na ukaokote zile pesa.
ili aokoe watu kupitia wewe. Haleluya. Ujumbe wangu ni huu.
Basi na mimi nikatazama mbele, nikaona mbele yangu na chungu cheupe kikubwa, na ndani yake kulikuwa pesa nyingi za shilingi za chenchi chenchi. Nikakimbia haraka nikaokota kile chungu na nikaanza kuelekea nyumbani nikitembea haraka haraka. Nikaendelea mbele kidogo, nikakutana na mtoto wa mamangu mdogo. Nikamwambia nisaidie kubeba hiki chungu, naye akakibeba. Basi kabla hatujafika nyumbani, nikatembea mimi pamoja na mtoto wa mama yangu mdogo. Mbele yangu nikatazama, nikaona chungu cheusi, nacho kina pesa nyingi, na pembeni yake ilikuwa kuna sehemu wanatupa watu takataka. Ni mahali dampo ambapo takataka nyingi zinatupwa pale. Nikaki X. Basi tukaanza kuendelea mbele kwa ajili ya kufika nyumbani, na tukawa tuna vyungu viwili, mimi pamoja na mdogo wangu. Na tulipofika tukawa tunataka kuingia ndani na vile vyungu vyetu. Mama akatuona, akatuambia, mmepata wapi hizi pesa? Akauliza tena, mmeokota wapi hizi pesa? Naomba msiingie ndani. Akafunga mlango akaenda kumuita jirani. Mara mama akaja na jirani wawili. Wakati wameenda ndani mara moja na kutoka nje, mimi nilikuwa najikungua sana mwili wangu ukiwa unaniwasha sana, mimi pamoja na mdogo wangu, maana mwili ulikuwa unawasha kama upupu, kama mtu mwenye ugonjwa wa surua. Ndipo wakampigia mganga mmoja, naye akasema nakuja hapo nyumbani mara moja. Akafika pale akatuogesha dawa, akatufanyia dawa nyingi sana na zingine akatuchanja. Akasema hawa wamebeba mkosi, acha sasa niwatoe mkosi huo. Akatuogesha dawa pale tukiwa na nguo zetu mlangoni. Na baada ya hapo tuliendelea na maisha mengine kama kawaida. Na agizo la mganga lilikuwa tukiingia ndani tukae ndani siku 7 bila kutoka nje mpaka siku ya 7 ndipo tutoke nje. Basi tukafanya hivyo. Na baada ya hapo ya kumaliza zile siku 7, tukawa tukielekea shule, mimi pamoja na mdogo wangu. Njiani wakati huo tunatembea, nikasikia sauti ikisema, Esther njoo, Esther njoo. Nikageuka nyuma, nikaangalia, nikatazama pande zote, wala sikuona kitu, wala sikuona mtu. Na sauti niliyosikia ilikuwa ni kama mtu niliyemzoea masikioni mwangu kumsikiliza. Niliendelea na safari ile niliyokuwa naendelea nayo mpaka shuleni. Na jambo la ajabu, wala sikuweza kumwambia mama yangu mdogo wala baba yangu mdogo, kwa sababu nilikuwa nawachukia sana.
Na wao walikuwa wakinipiga kwa kosa la ujeuri ambalo mimi likanifanya niwachukie sana. Niliendelea kuisikia ile sauti mara kwa mara ikizungumza na kuniita, Esther, Esther, njoo. Na mimi nikawa nimekwisha kuizoea. Sikumweleza mtu wala sikuzungumza na mtu kuhusiana na sauti hiyo. Na siku hiyo nilikuwa nimeingia bafuni kuoga. Nikiwa niko bafuni nimejimwagia maji na nimejipaka sabuni machoni pangu, nikawa sioni kitu. Nikasikia ile sauti ikisema, Esther, Esther, tazama. Nikafumbua macho haraka haraka, nikapepesa macho huku na huku, nikaona vile vyungu viwili nilivyookota, kimoja cheupe na kimoja cheusi. Ni kimoja kina shanga na kimoja kina pesa. Na mbele yangu nikamuona mwanamke, alikuwa mzuri sana, alikuwa amevaa gauni jekundu. Akaniambia, Esther, okota hicho chungu, mimi leo nimekufuata maana tunakupenda. Nikaogopa sana, nikapiga kelele, lakini sauti yangu wala haikutoka wala haikusikika popote. Naye akaniambia, wala hakuna atakayeweza kukusikia ila mimi tu, okota hizo pesa. Akaniambia tena, okota na hicho chungu chenye shanga, twende baharini. Nikajaribu tena kupiga kelele, wala sauti haikusikika. Basi akaniinua yule mwanamke, nami nikajikuta nipo mahali sipafahamu. Mahali hapo palikuwa na maji, lakini yale maji yalikuwa hayajatufikia sisi, ni kama tuko ufukweni. Kulikuwa kama kwenye kisiwa. Sijapata picha ya mahali pale mpaka sasa hivi, maana ni sehemu kumezungukwa na maji, lakini maji hayajakuwa pale kwetu. Ila nilichokiona kule ilikuwa ni wadada wazuri haswa, ni wazuri, ni wazuri kweli kweli, na ni wadada warembo. Wakasema hapa ni baharini, karibu sana Esther, sisi tumekupenda. Nilistaajabu sana, nikaangalia pande zote, wala sikuona msaada, wala sikuona pa kukimbilia. Ikanibidi nitulie nione nini kinaendelea. Nao wakamshukuru sana yule mwanamke aliyekuwa amenipeleka huko, wakampongeza, wakamshangilia, wakamwambia hongera sana, umetufanyia kazi iliyotukuka, na huyu leo tunamfungisha ndoa. Ndipo nikaona kundi kubwa la vijana walikuwa ni wazuri, ni vijana wazuri sana, mahandsome. Wakasimama pale na wakaambiwa na yule aliyekuwepo hapo aliyejiita Malkia, wakaambiwa anayemtaka binti Esther amsogelee na tunamfungisha ndoa leo hii. Ndipo akajitokeza kijana huyo, na alikuwa ni mzuri na ni handsome mzuri, lakini macho yake hayakuwa mazuri, yalikuwa ni kama ya paka. Nikawa naogopa, ila tu sina cha kufanya. Basi nikavalishwa pete, na wakati huo nimevalishwa shela kama harusi, na yeye yule kijana amevaa kama bwana harusi.
Nimekutolea mifano miwili. Watumishi hao
Aliyekuwa akifanya hiyo ndoa, akifungisha ndoa, alikuwa ni huyo Malkia. Akatufungisha ndoa, akasema huyu ni mume wako.
wana wa Israeli
Na zoezi hilo lilifanyika ni kama muda wa dakika 30 hivi, harusi hiyo ikawa imekwisha. Walikunywa vinywaji vizuri,
nini umetuleta huku?
ilikuwa ni kama chupa za soda, lakini sikujua ilikuwa ni soda ama ni nini, maana mimi nilinyweshwa damu.
Akamtazama Mungu.
Nami nikaambiwa kuanzia leo huyu atakuwa ni mume wako. Na Nami nikawa kila nikienda chooni au bafuni najikuta tu nimeshafika kule baharini.
Ili aokoe watu.
Na kule nikaanza
Haleluya.
kuona nikiwa mjamzito. Ni hali sijui, nikawa nikiota tu ndoto za ajabu, lakini nikajikuta nikiwa mjamzito katika hali ya kule ninakokwenda. Lakini nikirudi katika hali ya binadamu wala sina ujauzito. Nikajifungua mtoto wa kwanza akiwa huko, na nikajifungua tena mtoto wa pili. Sikuwa najua miezi mingapi ilikuwa inapita, lakini nakumbuka hilo, nilikuwa nikijifungua tu watoto. Kipindi hicho na maisha yanaendelea kama kawaida huku nyumbani kwa mamangu mdogo. Ikafika wakati nikila chakula sishibi, najikuta nakula tu, hata kiwe kikubwa, mpaka nishibe ni chakula kingi sana ambacho nakuwa nimekula. Hali hiyo ikawa inawastaajabisha ndani ya nyumba, na mama yangu mdogo akaamua kunipeleka hospitali akizani kwamba ni minyoo. Wakanipima wakakuta hapana, si na minyoo. Hata waliponipa dawa wakasema minyoo mingine huwa inajificha, lakini mwendo uliendelea ule ule, na kula chakula hata sishibi. Hali hiyo ilinistaajabisha na mimi na kunishangaza. Na wakati nilielezwa wala sikuwa nakula chakula kiasi hicho. Niliendelea na maisha hayo mpaka nilipofikia darasa la 7, bado nikiwa naendelea na maisha hayo. Na pale nilipomaliza shule darasa la 7, nikawa naendelea na majukumu ya nyumbani, lakini bado niko naendelea na maisha yale ya baharini. Na kazi kubwa niliyokuwa nikiifanya kule baharini ni kuchukua mitego na kwenda kutega njiani. Mitego ya aina gani? Ilikuwa ni mitego ambayo inaandaliwa kwa ajili ya wale watu wenye nyota za bahati, kuwakamata na kuwapeleka kule baharini. Wale watu ambao wanapendwa kule ni wale wote wenye nyota za bahati. Nilikuwa natengeneza mitego hiyo na dada anayekaa juu ya jiwe ambaye alikuwa ni malkia. Na mitego hiyo inakuwa tofauti tofauti, wakati mwingine inakuwa pesa, wakati mwingine nguo, wakati mwingine pete na shanga na mikufu. Aidha chochote kile ambacho kinapendwa na watu wa maeneo hayo. Kwenye hiyo mitego anachukuliwa dada mmoja anawekwa kwenye hiyo mitego, ama mkaka mmoja anawekwa kwenye hiyo mitego, na hakuna mtu anayeweza kumuona. Anaenda anawekwa, kama ni kwenye nguo inawekwa kama mtu kadondosha, na atakayeokota akiwa na nyota ya bahati, basi huyo anakuwa ni zawadi yetu. Na akiokota mtu ambaye hana bahati, hana nyota ya bahati, hana kibali, basi sisi tunamchukia sana, na maisha yake yanakuwa ni ya mikosi, ya balaa na nuksi na kuchukiwa. Niliendelea na maisha hayo. Yalikuwa ni maisha yaliyonichosha, lakini sikuweza kumwambia mtu yoyote. Nikawaza kwenye moyo wangu, ngoja nitarudi kwa mama yangu mzazi nikamweleze kuhusiana na haya, maana yamenichosha. Ndipo nilitoroka pale nyumbani kwa mama yangu mdogo, nikaanza safari ya kuelekea kule aliko mama yangu mzazi, kwa lengo la kwenda kumweleza yale ninayokutana nayo katika maisha yangu. Na nilipofika kule, wala sikuwa na ujasiri wa kumweleza mama. Alinipokea vizuri, nami nikawa na hofu na wasiwasi, maana kule niliambiwa nisimweleze mtu yoyote habari ya mambo hayo. Nami ikawa inanipa wasiwasi na mashaka, nikieleza ni nini kitatokea na pengine watanifanyia kitu kibaya. Basi sikuwa na ujasiri wa kumweleza mama yangu. Nikanyamaza kimya, nikiendelea kuugulia moyoni mwangu. Na siku hizo nilikuwa nimekwisha kuzaa watoto wanne huko baharini, na hao watoto walikuwa hawaachi kunyonya, kila siku wananyonya. Nilikuwa naumia sana, nikawa sina cha kufanya. Nikajaribu nivute hisia ningemweleza baba yangu, lakini sijui ni wapi alipo. Nikawa naumia sana moyoni mwangu. Nikiwa naendelea na hayo maisha kwa hali ya kawaida, nikakutana na kijana mmoja, naye akaniambia anataka kunioa niwe mke wake. Hapo hapo nilipokuwa naishi kwa mama yangu, nami nikakubali. Tukaanza kuishi wote, tukakaa muda tu, na baadaye nikazaa mtoto mmoja na huyo kijana. Na baada ya muda tukaanza kugombana, mimi pamoja na huyo mume wangu ambaye alikuwa ni mwanadamu tu na tulikuwa tukimfahamu. Makosa madogo madogo hayakuisha kwenye nyumba yetu, kusemezana, kugombana, na mimi haswa ndiye nilikuwa mkorofi. Nikimweleza vibaya akikasirika, ninachukua hatua ya kumpiga. Kitendo kile kilimuumiza, kilimkwaza, maana nilikuwa nina nguvu za ajabu. Na magomvi hayo yalisababisha mume wangu akaondoka, akanikimbia, akaenda nisikokufahamu. Na magomvi hayo yakasababisha tukaachana mimi na mume wangu. Ndipo nikaolewa tena na mwanamume mwingine kwa wakati mwingine, napo nikazaa mtoto mmoja. Lakini pia tuliendelea kugombana, na tatizo kubwa ni mimi nilikuwa nikipiga mume wangu na nikiwa na nguvu kubwa ambayo haikuwa nguvu ya kawaida. Uwezo huo haukuwa ni uwezo wa kawaida. Hiyo ikawa ni sababu ya kuachana na mume wangu, na nikaendelea na maisha hayo ya kuelekea baharini kila ninapoenda bafuni. Wakati huo natembea tembea, nikakutana na vijana watatu. Walikuwa wamebeba Biblia pamoja na diary. Wakanisalimia sana kwa uchangamfu mkubwa. Wakaniambia, Yesu anakupenda. Yesu ni kila kitu. Yesu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Yesu ndiye tumaini la kila mmoja. Sikuwaelewa, nikaona wanazungumza nini.
Mifano miwili,
Wakafungua kitabu sehemu moja wakapasoma, wakasema Mathayo 7 mstari wa 7. Wakasema neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni mtafunguliwa.
Walipofika kwenye
Wale vijana wakasema, Yesu ndiye kila kitu. Yesu ndiye usalama wa maisha ya kila mmoja.
Kwa nini umetuleta huku?
Dada, sisi tunakushauri umfuate Yesu kama bado hujamfuata. Tunakushauri uokoke kama bado hujaokoka.
Na Mungu akafanya njia kwenye
Nao mkononi mwao walikuwa na vipeperushi vilivyokuwa vinahusu kongamano kanisani kwao. Wakanipatia kile kipeperushi kimoja, wakasema tunakukaribisha kanisani kwetu. Jumapili hii itakuwa ni Jumapili njema na Mungu atatukuka. Wale wote wanaosumbuka na mizigo na kulemewa na matatizo, Yesu atawapumzisha. Nikafikiria mimi nina mizigo na matatizo, kumbe Yesu anaweza kunipumzisha. Hilo neno nikaondoka nalo nyumbani kwetu, na Na nilipofika nyumbani nikiwaza usiku na mchana, Yesu anaweza kunipumzisha. Na mimi nimechoka na wale watoto na wanyonyesha tu huko baharini. Wote wanne wala hawakui, wako kimo kile kile. Kazi yangu ni kuwanyonyesha. Maisha hayo yalinichosha. Maisha hayo niliyachoka. Ndipo nilipoamua Jumapili kuvaa vizuri na kwenda kanisani kwa kufuata maelekezo yaliyoandikwa kwenye kipeperushi. Nikafika kanisani, nikaendelea na ibada, na baadaye waliita watu wanaotaka kumkabidhi Yesu maisha yao. Ndipo nikatoka mbele, nikaongoza sala ya toba, nikampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nikaanza safari mpya ya kukulia wokovu. Nikawa mwaminifu sana kujifunza, kuwa na kiu ya kujifunza neno la Mungu. Na mimi sikuchoka kuhudhuria kanisani. Nikawa mhudhuriaji mzuri na nilikuwa nafunguliwa kila inapoitwa leo, na wakati wa maombi lazima nianguke mapepo. Wengine walikuwa wakinicheka, majirani waliokuwa wakipita wakiona nikihangaika na mapepo yale yakipiga kelele. Wao walikuwa hawajampokea Yesu, wakawa wanaona ni kama nachafuka, najiangusha kwenye michanga, najichafua nguo. Wakawa wananiona kwamba mimi ninajichafua nguo na ni mtu ambaye nina matatizo makubwa. Nikiwa naendelea kujifunza habari za Mungu na kumtaka Mungu aendelee kuishi na mimi. Siku zilikwenda na baada ya mwaka mmoja nikapata mchumba, nikafunga naye ndoa mwaka wa pili. Tukaanza maisha ndani ya Kristo. Na tunaendelea kumtukuza Mungu, tunaendelea kumtumikia Mungu. Na mimi pamoja na mume wangu tunampenda Yesu. Na tumefanikiwa kuzaa mtoto mmoja. Nina miaka 2.5 katika wokovu. Kwa sasa niko Geita na ndiko ninakoishi na ndiko ninakoabudu. Tunaendelea kumtukuza Mungu. Na huu ni mwisho wa shuhuda yangu mimi niliyekuwa nazungumza.